Aya, hadithi hadithi, sema hadithi njoo. Sasa ndugu zangu wa Tanzania na dada zangu, naomba msamaha kwa sababu hii story siwezi zungumza na Kiswahili sanifu. Hii story itabidi tuchanganye lugha zote. Tutachanganya Kijaluo, Kikamba, Kidigo, Kichaga, Kikuyu. Haya, sasa sijui wa Tanzania mnazungumza lugha gani zingine huko kwenu, lakini hata hizo tutachanganya. Kwa sababu hii story ni moto. Sasa story ambayo naenda kuwaletea leo ni story yangu mimi mwenyewe na inahusu vile ambavyo nilivyojipata homeless Marekani. Hey! Dadangu, angalia. Ngoja nikupendulie. Chukua juisi. Ikikosa chukua maji. Haya ni maji. Chukua uji. Watanzania mnakunywa nini huko kwenu wakati mnaposikiza story? Mi sijui. Haya. Ilianza hivi. Nilipatana na huyu mtu katika mtandao wa Afro Introductions na nilipata message yake akaniambia, nimetembelea profile yako nikaona wewe umetoka Kenya na niko na mpango wa kuja Kenya, so nikasema nikusalimie, labda tunaweza kunywa kahawa nikifika Nairobi. Mimi kumwangalia hivi nikasema huyu ni scammer, huyu ni tapeli. Kwa sababu matapeli walikuwa na tabia ya kukwambia eti wanajiandaa kuja kwenye nchi yako ili sasa urelax alafu ndio waanze kukutapeli kidogo kidogo hivi. Kwa sababu nilikuwa nimezungumza na wengi. Sasa mimi nikamwambia haya Nairobi waja kufanya nini? Akasema mimi naja Nairobi kwa sababu nataka natafuta watu wa kunitengenezea website, yani nataka kuongea na web developers. Nikamuuliza, na nikiangalia profile yako inasema umetoka New York. Sasa Nairobi na New York ni wapi ambapo unaweza pata web developers? Akaniambia hapana, huwa tunaangalia nchi kama za Kiafrika hivi ama za Asia, huko tunatafuta web developers kwa sababu hao hawata lipisha bei ghali. Nikasema sawa. Mimi nikamwachia hapo kwa sababu mimi kwanza hakuwa ananipendeza na pia nilikuwa naona tu huyu ni tapeli, lakini sikumblock, mimi nikamwachia tu hapo. Kidogo kidogo akaniambia hebu nipe email address yako ili sasa nikuelezee vizuri. Na TikTok sasa ilituondolea video ya dakika 10 kwa nini? Sasa hii story itakuwa na parts karibu 20. Mketi hapo mtasikiza mpaka mwisho. Usijaribu kubanduka, usikize mpaka mwisho. Ehe, leo tumejitayarisha. Wacha tuje na part 2.